Napenda kuongeza swala la kuenzi tunu ya amani, upendo na umoja miongoni mwetu, hususani katika kipindi hiki na baada ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani ambao umefanywa jana na taratibu nyingine zinaendelea. Ndugu Waislamu, kama ambavyo mnafahamu, ni jana tu nchi yetu imeendesha zoezi la uchaguzi mkuu. Aidha, kila mwananchi au Mtanzania aliyejiandikisha alipata haki yake ya kikatiba na kidemokrasia ya kupiga kura kuchagua kiongozi anayemtaka. Hivi sasa zoezi la kuhesabu kura na kutangazwa kwa washindi wa nafasi mbalimbali linaendelea. Hivyo basi, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupokea matokeo ya uchaguzi mkuu, nitoe rai kwa Watanzania wenzangu kwamba kwa vyama vya siasa, wagombea, lakini pia na wafuasi wa wagombea wa nafasi mbalimbali, wanahabari na kila mdau anaitakia heri nchi hii kuwa na utulivu na wenye subira wakati huu ambako matokeo yanaendelea kutolewa. Ndugu Waislamu, sote tunafahamu kwamba amani ndio msingi wa kila binadamu kufurahia maisha ya dunia hii na kufanya ibada zake kulingana na imani yake. Kwa hiyo tunapoazimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna kila sababu ya kumuenzi kwa kufuata mafundisho yake, hususana swala zima la kuenzi na kulinda amani ambayo wakati wote tunaizungumza. Neno hili miongoni mwetu wa Tanzania halitatutoka kamwe, litaendelea na tutaendelea kulitamka wakati wote. Lina umuhimu mkubwa kwenye misingi ya maisha yetu wa Tanzania iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere, ambaye pia swala amani alilipa kipaumbele wakati wa utawala wake. Na jambo hili pia limeendelea kusisitizwa na viongozi wote wakuu wa taifa hili waliotutangulia. Nasi katika serikali ya awamu ya tano tutaendelea kusisitiza, lakini sio kusisitiza tu, na kulisimamia kwa nguvu zote.